Ninaitwa Daktari Toba RAS NGUVILA, ndiye katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo tarehe 23 nimefanya ziara ya kushtukiza katika kutembelea hospitali za rufaa kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini leo nimeanza hapa kwanza na hospitali ya Mwananyamala ili nione huduma ambazo wataalamu wangu kwenye mkoa wa Dar es Salaam namna jinsi wanavyotoa huduma kwa wagonjwa. Katika ziara yangu nimetembelea katika wodi mbalimbali kusalimia wagonjwa na kuona upatikanaji wa huduma. Lakini pia nimekagua baadhi ya idara mbalimbali ili kujiridhisha na utoaji wa huduma kwa wagonjwa. Maeneo mengi nimeona wanajitahidi, wanafanya vizuri, lakini maeneo machache yana upungufu. Na kwa kuwa niko na mganga mkuu pamoja na wataalamu wa hospitali ya Mwananyamala, ni watake sana kuongeza nguvu hasa katika kutoa huduma kwa wagonjwa wetu. Kipindi hiki ni kipindi cha mvua nyingi. Nimeona mafuriko mengi sana kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kunapokuwa na mafuriko haya, kunakuwa na contamination ya vitu vingi. Kwa hiyo ni dhahiri maradhi yanakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo wagonjwa wameongezeka tofauti na siku za awali. Kwa hiyo niwatake sasa waganga wabobezi wasichukulie mazoea ya kwenda kulala nyumbani, halafu wanawaacha intern doctors na manesi ambao wako kwenye mafunzo kuendelea kuhudumia wakati wa usiku wakati wao wamelala, kwa sababu ugonjwa haupigi hodi, iwe usiku iwe mchana, wagonjwa wanakuja. Kwa hiyo ninaporudi tena mara ya pili, nisingependa kuona hayupo mganga mbobezi kwenye hospitali. Sasa mimi nimewasamehe leo, lakini naendelea kuangalia huko kwingine hali ikoje. Na nimechungulia pia hata kwenye daftari la dispensing unit, daftari la exemption, pale kuna udanganyifu mkubwa sana. Nikutake mganga mkuu wa mkoa, tembelea hospitali zote za rufaa, uangalie utaratibu wa exemption uliopo hapo Mwananyamala, haufai hata kidogo. Watu wasiostahili wanapewa exemption. Sasa hili jambo, Mheshimiwa Rais anatoa dawa nyingi sana kupitia MSD, lakini bado tunaona kuna upungufu wa madawa unatokea kwa sababu ya exemption. Wanaostahili kuwa exempted wanafahamika, mara nyingi ni wazee, wajawazito, watoto wa chini ya miaka 5. Lakini kinachotokea hapa, watu wa umri wa miaka 22 wa kiume, 28 wa kiume, ziko sababu za kwamba huyu ni maskini, lakini mkitizama mtu kwa sura tu unamwona huyu bwana ni tajiri, anao uwezo wa kufanya kazi, anao uwezo wa kuzalisha. Hii changamoto nisingependa itokee tena hapa Mwananyamala na hospitali zingine. Nimefanya hivi makusudi tu ili nijifunze, nione hata kabla ya kukaa na management hapa. Kwa huo udhaifu upo. Lakini la pili, nimeenda kwenye wodi ya watoto kule, sijamuona hata mganga ambaye ni registered hapa. Wanafanya kazi ambayo ni intern doctors. Sasa unajiuliza, hii hospitali ya Mwananyamala ni intern doctor peke yake? Swali ni hapana. Ninataka kuona muda wote kuwe na madaktari ambao wameajiriwa rasmi na serikali kwa ajili ya kusimamia huduma kwa wagonjwa wetu. Uko utaalamu mwingine na uzoefu mwingine ambao hawa walioajiriwa wanao. Intern doctors maana yake daktari mwanafunzi yupo kwenye mafunzo ya vitendo. Sasa kitendo cha kumwachia, hiyo hospitali ni kubwa, inazalisha watoto wasiopungua 20 kwa siku. Sasa unamwachia intern doctors ahangaike peke yake usiku, si sawa hata kidogo. Nataka kuwaona madaktari walioajiriwa usiku na mchana wanasimamia, lakini hawa intern doctors wawasaidie ili kujifunza na kupata utaalamu zaidi. Kinyume chake, sitovumilia mtu ambaye ni mzembe kwenye sekta ya afya kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Niwapongeze wale ambao nimewakuta wako kazini wanafanya kazi. Kwa kweli wengine nimewaona, nimewapa na zawadi kabisa kwa sababu wanafanya kazi usiku. Lakini wale ambao wako kulala, Na huku wamewaachia intern doctors, au wako kwenye baa mtaani huku wanawaachia intern doctors. Hicho kitu nisingependa kukiona tena. Na hii message iende vile vile Amana, iende vile vile Temeke, iende vile vile Muhimbili, iende vile vile Mloganzila. Nataka kuona professional doctors ambao ni qualified wako muda wote, ili wagonjwa wapate raha, watibiwe, wapone, wawe salama, kuliko kutumia intern doctors peke yake. Ni wataalamu sawa, lakini bado hawajafikia kwenye ugwiji ule kwamba sasa hawa wana qualify kufanya. Ndio maana ya intern. Quality delivery ni muhimu sana. Ubora wa huduma kwa wagonjwa ni muhimu sana. Nimeona pia hata maabara. Maabara kule wako intern tu, lakini wale ambao ni professional lab technician siwaoni. Mpaka baada ya kutembea muda mrefu kidogo humu ndani ndio wanakimbia, unakuta wanakuja ofisini. Maana yake nini? Walikuwa mtaani nyumbani wamelala. Walikuwa mtaani wanafanya shughuli zao. Inawezekana wengine wameaga nyumbani wako kazini, kumbe wako mtaani. Haya mambo nisingependa yatokee tena. Haya mambo nisingependa yatokee tena. Nimekuja leo na nitakuja mara kwa mara, sitatoa hodi. Nitakuja mara kwa mara kwa kushitukiza. Nisingependa mambo kama haya yatokee tena. Mimi napenda matokeo mazuri. Kama Mheshimiwa Rais ameleta nguvu kubwa sana hivi kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Waziri anapambana kweli kwenye afya na Katibu Mkuu, sisi mkoani ni lazima tuhakikishe hizi hospitali zote za rufaa zinafanya kazi vyema. Na kwenye hili kama kutakuwa na mtu ni mzembe kwa namna yote ile, nitachukua hatua. Nataka watu wafanye kazi, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam waenjoy na huduma ya afya kwa sababu ninyi mpo. Sio wajutie uwepo wenu, hapana. Wafurahie uwepo wenu. Na sekta hii ya afya ni ya kumtanguliza Mungu mbele, kwa sababu ukizubaa kidogo mtu anakufa. Sasa mtu akifa kwa sababu ya uzembe wa kwako si sawa hata kidogo. Tumtangulize Mungu mbele, tufanye kazi kwa weledi, tufanye kazi kwa upendo na umakini mkubwa. Kazi hii unaweza ukaidharau kwa sababu nayo. Ukifukuzwa kidogo kwa sababu ya uzembe wako, ndio utajua umuhimu wa kazi ambayo ulikuwa nayo. Kwa hiyo niwaombe sana madaktari, manesi na wataalamu wa maabara, mafamasia, mfanye kazi mkimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, ili mtu mgonjwa anayekuja hapa afurahie kuja Mwananyamala, afurahie kwenda Temeke, afurahie kwenda Muhimbili, afurahie kwenda Amana. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetekeleza na tumetenda wajibu wetu wa kimsingi. Kwa leo nimekuja, lakini nisingependa nije tena haya mapungufu niliyoyakuta niyakute tena. Kwa mganga mkuu, simamia kwa ukaribu sana.
Sawa sawa.
Pamoja na wataalamu wako kwa maana ya RHMT, wasimamie mara kwa mara kuja huku. Wasije tu kama kutalii, wakague. Nadhani umeniona nilivyokagua. Ndivyo inavyotakiwa, wakifika wakague kila maeneo. Umeona nimejifanya naumwa, sio kwamba naumwa, lakini nimekuja kwa makusudi niangalie huduma zenu ili ni study kila eneo. Sikuwa na mpango wa kuja kutibiwa, nimekuja kwa ajili ya kazi. Anaweza kaja mtu mwingine ambaye humjui kabisa akajifanya mgonjwa, lakini akapata taarifa zote za hospitali yako bila taka kuuliza, kwa sababu kwa kuona unaona tija ya kazi. Sasa umeona nimeenda reception, nimeangalia quality ikoje, nimeenda kwa daktari wa zamu, nimemwona, nimeenda maabara, nimegundua vitu fulani fulani. Mkifanya hivyo wakati mwingine inakuwa safi. Umeona leo umefika hapa hawakufahamu, wanashangaa huyu ni nani? Huyu ndio mganga mkuu wa mkoa. Sawa sawa, ndiye mganga mkuu wa mkoa, lakini amekuja kwa surprise. Ndivyo ilivyo hata wengine wagonjwa wakija, sio lazima mjue, anakuja anatembelea, anaangalia, utamjua baadaye wakati ameshapata taarifa. Kwa hiyo zaidi ni washukuru sana, endelee kufanya kazi. Asante.